Habari ya Jumatatu, mtazamaji wa Clouds TV. Ni matumaini yangu kwamba wewe ni mzima kabisa, buheri wa afya, ukiwa unaendelea vizuri na mambo yako yote ambayo unayafanya. Ni siku nyingine tena ya Jumatatu. Kwa hiyo mimi naomba nikukaribishe moja kwa moja kwenye nusu saa nyingine special kabisa ambayo inakupeleka wewe moja kwa moja na kujua jambo moja tu, nalo si jingine bali ni afya yako. Ni nusu saa ambayo imejitolea kukupa wewe fursa ya kufahamu mengi kuhusiana na afya yako, na nusu saa hii sisi tunaita AfyaCheck. Na AfyaCheck yenyewe ndio inaanza sasa hivi. Karibuni sana. Karibu kwenye AfyaCheck. Na leo hii basi kwenye AfyaCheck yetu, kama umegundua kuanzia wiki iliyopita, nimekuwa ninafanya AfyaCheck nikiwa nimekaa kwenye kiti kabisa nimetulia. Kwa sababu moja tu, nimeamua kufanya kitu special kwako wewe. Hii tunaita AfyaCheck Special. Na kwa wale ambao walikuwa wanatazama AfyaCheck wiki iliyopita, watakumbuka kwamba wiki iliyopita tulifanya kipindi tukizungumzia kitu kimoja tu, nacho ni kujaribu kurudisha wewe nyuma na kufahamu yale ya muhimu ambayo tunaamini kabisa inawezekana yamekupita au wakati yanazungumzwa wewe kidogo ulikuwa uko pembeni. Tumefanya AfyaCheck kwa muda mrefu sasa na tumekaribia stage nzuri kabisa kwa ajili ya kurukia upande mwingine na kuendelea na AfyaCheck nyingine. Lakini kabla hatujaenda kwenye step nyingine, tukasema basi itakuwa ni busara sana kama tutarudi nyuma na kutazama taratibu yale machache ambayo tunaamini kabisa kwamba unastahili kuyafahamu pale ambapo tumefika mwisho kabla ya kuendelea mbele. Naizungumzia AfyaCheck Special, na wiki iliyopita basi kwenye AfyaCheck Special yetu tulizungumzia jambo moja tu, yani sehemu moja ya AfyaCheck yetu, nayo si nyingine bali ni AfyaCheck maswali na majibu. Na tulizungumzia yale maswali ambayo mmeuliza nyinyi kila siku, na tukaona kabisa kwamba haya maswali yanastahili kujibiwa kwa pamoja, ili wewe ambaye umeanza kuangalia kipindi wiki iliyopita na wewe ambaye umeanza kuangalia kipindi miezi mitatu iliyopita, wote muwe sambamba na mfahamu kile ambacho tulifundishwa mwanzoni kabisa. Sasa leo hii tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya AfyaCheck Special. Na sehemu yetu ya pili ya AfyaCheck Special leo hii basi inakaa pia kwenye sehemu yetu nyingine ya muhimu sana, nayo si nyingine bali ni AfyaCheck Darasa. AfyaCheck Darasa ni segment ambayo tunakupa wewe nafasi ya kuingia darasani na kujifunza mambo mengi mengi kuhusiana na afya yako, hususan mwili wako. Na kwa kuanzia basi, kuanzia mwanzo tulipoanza AfyaCheck yetu, utagundua kwamba tumetoa muda mrefu sana wa kuzungumzia maendeleo ya mtoto anapokuwa tumboni kwa mama yake. Na katika kuzungumza kwetu tulianza na siku 0, yani pale ambapo mbegu na yai zinakutana, mpaka tukafika mwezi wa 3 wa ujauzito. Na tumejifunza vingi sana, na ni vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa wewe uvifahamu. Lakini sasa tunaona kabisa kwamba sasa hivi tumefikia stage nzuri sana, ambapo baada ya sasa tutaenda moja kwa moja na kuangalia mwezi wetu wa 4. Lakini kabla ya kwenda mwezi wa 4, tunataka turudi nyuma tena na kutazama hii miezi mitatu ya mwanzo. Ni nini cha muhimu tunachotakiwa tukifahamu na ni nini cha muhimu ambacho tunatakiwa tukifanye ili kuwasaidia watoto wetu wakue vizuri, na wenzetu ambao ni wajawazito na wale ambao ni wajawazito wote wajue namna ya kufanya ili kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja, mjamzito pamoja na mtoto wake ambaye yuko tumboni, wanakuwa vizuri kabisa na mambo yote yanaenda sawa. Kikubwa ambacho nimekuwa nikikisema muda wote ni kukufahamisha kwamba miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito ni miezi muhimu sana. Mabadiliko makubwa kabisa ya binadamu yanafanyika katika kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo. Na kwamba miezi mitatu ya mwanzo kama ndio kiwanda basi ndio kiwanda kinafanya uzalishaji wa maana kuliko kipindi kingine chochote. Baada ya miezi mitatu shughuli ni ndogo sana kuhakikisha kwamba mtoto wetu anakuwa. Kwa hiyo sisi tunataka turudi nyuma na kwenda taratibu, mimi na nyinyi tueleweshane taratibu vile vya muhimu ambavyo tunatakiwa tuvifahamu katika miezi mitatu ya mwanzo. Na sasa hivi basi naomba nikukaribishe moja kwa moja darasani tuanze kutazama kile ambacho ninaamini kabisa kwamba unatakiwa ukifahamu na unatakiwa ukikumbuke. Hata utakapoamshwa usiku basi uweze kukisema pesa sana na kujua ni nini ambacho tunatakiwa tukifanye. Karibuni kwenye AfyaCheck Darasa. Swali la uhai ni nini limeendelea kuwa ni swali gumu kujibu kuliko labda maswali mengine yote ambayo wanasayansi wameweza kujiuliza mpaka leo hii. Mpaka sasa hivi kitu kikubwa kinachomshangaza mwanasayansi au mwanadamu kwa ujumla ni vile ambavyo chembe hai moja ya uhai inavyoweza kugawanyika na kuwa chembe hai bilioni 1 zikiwa zinafanya vitu tofauti. Yaani kwa lugha rahisi nikikiweka hapa ni kwamba kitu kinachomshangaza zaidi mwanasayansi ni vile ambavyo mbegu na yai vinaungana Vinatengeneza chembe hai moja, ambayo hii inagawanyika na kuja kuwa chembe hai bilioni 1 ambazo zimekutengeneza wewe, zikiwa kila chembe hai inafanya kazi yake tofauti na chembe hai nyingine. Watafiti wamegundua kwamba vitu vingi ambavyo tunavifanya tukiwa watu wazima huwa mara nyingi tumejifunza muda mrefu tu kabla hata hatujazaliwa. Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba binadamu anajifunza vitu vingi sana anapokuwa yuko tumboni kwa mama yake. Kipindi kile ambapo mtoto anakuwa tumboni kwa mama yake, wanasayansi wamegundua kwamba sio tu kinatumika kwa ajili ya ukuaji, bali pia hutumika kwa ajili ya kumfundisha mtoto namna ambavyo ataweza kuishi kwenye dunia hii. Anafundishwa mbinu mbalimbali za kuweza kusurvive, na pia kipindi hiko hiko akikitumia kukua na kukomaa, ili tu siku ambapo atatoka basi atakuwa tayari kukabiliana na ile mitihani ambayo tumezoea kuiona pale ambapo tunakuwa tumezaliwa na kuingia katika ulimwengu huu. Ujauzito wa mwanadamu unatambulika kwamba huwa unakaa kwa muda wa takriban miezi 9. Yaani hapa nikimaanisha kwamba kile kipindi tangu mbegu na yai vinapoungana mpaka pale mtoto anapozaliwa. Kipindi cha miezi 9 ya ukuaji wa mtoto kimegawanywa katika vipindi viwili. Kipindi cha kwanza ni kuanzia siku 0, yani pale mbegu na yai zinapoungana mpaka wiki ya 8. Kipindi hiki ni muhimu sana, kitaalam kinaitwa embryonic period, na kiumbe ambacho kinakuwa hapa katika kipindi cha siku 0 mpaka wiki 8 huwa kinaitwa embryo, ambayo kwa Kiswahili inamaanisha kiumbe ambacho kinakuwa ndani, yani kiumbe ambacho kinakuwa within. Kipindi ambacho kinaanzia mwisho wa wiki ya 8, yani kuanzia wiki ya 8 mwishoni mpaka siku ambapo mtoto anazaliwa, yani miezi 9, huwa ni kipindi ambacho kitaalam kinaitwa fetal period, au kwa Kiswahili kikimaanisha kipindi ambapo kiumbe kinaendelea kukua lakini hakijazaliwa, yani kiumbe ambacho hakijazaliwa. Tunapozungumzia kibiolojia, basi kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tufahamu ni kwamba maisha ya mwanadamu yanaanzia pale ambapo mbegu zinapokutana na yai, yani kwa kifupi, kwa lugha rahisi tunasema pale ambapo uchavushaji hufanyika. Kitaalam inaitwa fertilization. Na kinachotokea ni kwamba kila mmoja wao kati ya wao wawili, yani kiumbe cha kiume na kiumbe cha kike vinapokutana, basi huchangia kromosomu 23, ambazo hizi kromosomu kwa lugha rahisi tunaweza tukasema ni nini? Hiki ni chanzo cha uhai, au kama ni namna nyingine ya kuongelea vizuri, ndiyo kila kitu kinatokea kwenye hizi kromosomu. Utambulisho na namna ambavyo kiumbe hiki kitakuja kutengenezwa vinategemeana sana na kromosomu hizi. Sasa kinachotokea ni kwamba mtu mume anachangia kromosomu 23 na mtu mke anachangia kromosomu 23. Zikiungana, ambapo hapa zinakuwa zimebebwa kwenye yai na mbegu, zikiungana zinatengeneza kiumbe ambacho kinakuwa kina kromosomu 46 ambazo ndio mimi ninazo na wewe unazo na mtu mwingine yote binadamu anazo. Ndio ubinadamu ulipo hapa. Katika uchangiaji huu basi mwanamke huwaga anatoa kitu ambacho tunakiita yai kwa lugha rahisi, lakini kwa kitaalam hiki huitwa oocyte, na kinakuwa kinazalishwa kwenye tezi ambazo zinaitwa ovaries, ambazo hizi zinapatikana karibu kabisa na nyumba ya uzazi wa mwanamke. Mwanaume yeye huwa anachangia kitu ambacho tunakiita kwa lugha rahisi mbegu, lakini kwa kitaalam hii huwaga inaitwa spermatozoa. Yai la mwanamke huwaga linaachiwa kutoka kwenye ovaries kwenye siku maalum ambazo tutakuja kufundishana siku nyingine kwenye ule mzunguko wa hedhi. Na kinachotokea ni kwamba ovaries zinaziachia hili yai na linatoka hapo na linaenda moja kwa moja kwenye mirija ambayo kwa kitaalamu huwaga inaitwa fallopian tube. Kitendo hiki huwaga kinaitwa ovulation. Kinachotengenezwa kutokana na muungano wa mbegu na yai kwa kitaalamu huwa kinaitwa zygote. Sijui kama ushawahi kusikia, lakini watu wengi wanazungumzaga sana mtaani kwamba yule mtu ana kizygote, maana yake ndio hicho kinachotengenezwa. Haya ni matokeo ya muungano wa mbegu na yai ambavyo hivi vinakuwa vimekutana katikati kwenye mirija pale, kwenye mirija ambayo kitaalam inaitwaga fallopian tubes. Kromosomu 46 ambazo zimeunganishwa kutokana na kromosomu 23 kutoka kwa mtu mume na 23 kutoka kwa mtu mke ndio zinawakilisha utambulisho halisi wa kiumbe kikiwa kimekamilika, hasa hasa kwenye swala zima la vinasaba. Na kromosomu hizi basi waga zinakusanywa na kuwekwa kwenye kitu ambacho kwa kitaalamu kwa Kiswahili tunaita kinasaba au kwa lugha ya kigeni kinaitwa DNA. Kati ya masaa 24 mpaka 36 toka muungano ule wa mbegu na yai kutokea, basi kile kizygote kinagawanyikaga, kinaanzaga kufanya mgawanyiko wa kwanza kabisa, ambapo chembe hai moja hugawanyika na kuwa mbili, na mbili zikawa nne, na baada ya hapo ndo tunaanza kuona mgawanyiko huo ukiwa unaendelea. Kinachotengenezwa kwenye mgawanyiko wa kwanza kwa kitaalam waga kinaitwa morula. Kipindi hiko hiko ambapo chembe hai hii ya kwanza imeanza kugawanyika kwa mara ya kwanza, pia kuna kitu kingine ambacho huwa kinatoka. Yaani kati ya kipindi cha masaa 24 mpaka masaa 48, basi kuna kemikali nyingine ambayo huwa inatolewa, ambayo hii inaweza ikagundulika na ukapima na ukasema kwamba huyu mtu ana ujauzito. Hii inaitwa early pregnant factor, na hii waga inagundulika kupitia damu. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu yoyote ambaye anapata ujauzito, ukifanikiwa kuchukua damu yake katika kipindi cha masaa 24 mpaka masaa 48 toka ujauzito ule ulipoingia, basi ukifanya kipimo utaweza kugundua kukuta hiyo early pregnancy factor. Usishtuke sana kwa sababu hiki ni kipimo ambacho si hatukifanyi sana. Baadaye kidogo nitakuelekeza kipimo kingine ambako hiki huwa tunakitumia mara nyingi, lakini kaa ukijua tu kwamba kati ya masaa 24 mpaka 48 toka mbegu na yai zimeungana, basi unaweza ukagundua mtu huyu ni mjamzito kwa kutumia kipimo hiki ambacho kinaitwa early pregnancy factor. Inapofika siku ya 5 kwenda ya 6, basi iloli boli au iloli mpira au iloli morula ambalo nimelizungumza hapo linafanyaga kitu kingine kikubwa sana, ambapo inatokea inatengeneza kitu kama uwazi hivi ambao unakuwa umetokea kati kati ya limviringo hili, na inapotokea hilo limpira au inapotokea hiyo nafasi au cavity, basi waga jina linabadilika kutoka kuita morula na hapa inaitwa blastocyst. Sasa chembe hai ambazo zinakuwa sasa hivi zimepatikana kwenye hii blastocyst, basi seli zake waga zinaitwa inner cell mass au chembe hai za ndani. Chembe hai hizi za ndani huwa ni muhimu sana kwa sababu ndio zinazosababisha vitu vikubwa kabisa vya mwili kutengenezwa. Kupitia chembe hai za ndani, basi tunapataga kichwa, tunapataga kiwiliwili na pia tunapataga miguu na mikono. Chembe hai hizi ambazo zipo ndani ya chembe hai za ndani huwaga zinaitwa embryonic stem cells. Sio tu kwamba ni kichwa na kiwiliwili vinatengenezwa hapa, lakini vitu kama moyo, ubongo, mafigo na vitu vingine vya muhimu kabisa vya mwili huwaga vinatengenezwa kutokana na chembe hai hizi pia. Inapofika siku ya 6 toka uchavushaji ulipofanyika, yani toka mbegu na yai zilipoungana, basi huwaga lazima kitu kimoja kiwe kimetokea. Kumbuka kwamba yai na mbegu zinakutana zikiwa kwenye ile mirija ambayo kwa kitaalamu inaitwa fallopian tubes, na zikishakutana ndio zinatengeneza hiyo zygote ambayo baadaye inakuja kuitwa morula na inakuja kutengeneza blastocyst. Wakati vitu hivi vinafanyika, mabadiliko haya yanatokea, kumbuka kwamba kile kilichotengenezwa kinazidi kusogea ikiwa kinaelekea kwenye nyumba ya uzazi. Sasa inapofika kati ya siku 6 mpaka 10, basi hichi kitu kilichotengenezwa waga kinakuwa kimeshafika tayari kwenye nyumba ya uzazi na kinaendaga moja kwa moja kujishikiza kwenye kuta za nyumba ya uzazi, kitendo ambacho kwa kitaalamu kinaitwa implantation. Chembe hai ambazo zinaendelea kukua ndani ya kiumbe hiki ambako bado tunakiita embryo. Kumbuka kwamba tulisema kwamba embryo ni kiumbe ambacho kinaanzia siku 0, yani pale mbegu na yai zilipoungana mpaka wiki ya 8. Chembe hai hizi huwaga zinaanza kutengeneza sasa homoni ambayo huwaga inaitwa Human Chorionic Hormone au HCG. Hii ndio ile homoni au kemikali ambayo sisi sasa tunawezaga kuigundua kwa kutumia vipimo ambavyo tumevizoea vya ujauzito. Na unajua kipimo ninachokizungumzia mimi ambacho kimezoeleka sana ni kile kipimo cha ujauzito ambapo unatumia, unaweka haja ndogo na unaangalia, kwa sababu kinachofanyika ni kwamba kipimo hiki kinakuwa kina uwezo wa kuitambua homoni hii, na homoni hii inatokea tu pale ambapo kuna kiumbe kinachokuwa na kimeshafika kwenye nyumba ya uzazi. Homoni hii ya HCG inachofanyaga kingine kikubwa ni kutoa amri kwa mwili kutokufanya shughuli nyingine yoyote inayohusiana na mambo ya uzazi, ikiwemo swala zima la kusimamisha mtiririko wako au mzunguko wako wa siku zako au wa hedhi.
Kwa sababu sasa hivi tayari ujauzito umeshatungwa na kinachotakiwa kufanyika tu sasa hivi ni kuulinda ujauzito huu na kuhakikisha kwamba kitoto kinazaliwa kikiwa kizima kabisa. Kwa hiyo zile process nyingine zote zinasimama rasmi kutokana na amri ambayo inakuwa imetolewa na homoni hii ambayo inaitwa HCG. Mara tu baada ya kiumbe hiki ambacho kinatengenezwa kujishikiza kwenye kuta za nyumba ya uzazi, basi zile chembe hai ambazo ziko pembeni ya blastocyst au ya kiumbe hiki huanza kutengeneza kitu ambacho huwaga tunakiita kondo la nyuma au placenta. Na hii ni muhimu sana kwenye ukuaji wa mtoto, kwa sababu bila kondo la nyuma kuna vitu vingi kabisa haviwezi kufanyika. Shughuli kubwa ya kondo la nyuma ambayo inafanya huwaga ni kutenganisha mzunguko wa damu wa mtoto na mzunguko wa damu wa mama. Kipindi hiko hiko ikihakikisha kwamba inaingiza vyakula na virutubisho vingine vyote ikiwemo hewa safi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, na hapo hapo kutoa uchafu hususan hewa chafu kutoka kwa mtoto kwenda kwa mama bila vitu hivi kukutana, yani bila damu hizi za wawili kukutana. Hiyo ndo kazi kubwa ambayo inafanyaga kondo la nyuma. Na kondo la nyuma huunganishwaga moja kwa moja na mtoto kwa kutumia kitovu au kwa kupitia kitovu. Kondo la nyuma huwaga linafanya shughuli nyingi sana, na ukitaka ukilinganisha na kitu chochote utakuwa unakosea sana, kwani hata zile shughuli ambazo zinafanywa na mashine yote ambayo tunayaonaga kwenye chumba cha wagonjwa mahututi yani ICU bado hazifui dafu kwa kazi ambayo inafanywa na kondo la nyuma.